Kwa mstari ule wa 9 anasema, akisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Anajua ya kwamba nimemaliza kazi, yale ambayo nilipaswa kuachia nimewaachia, alafu minapaa. Wakaona anainuka, wakaona anapanda. Mule mukupanda, macho yao pia yanapanda, wako wanamtazama. Biblia inasema wingu likampokea na wakabaki tu wanatazama juu. Ameenda, yo ameenda. Wakareve, wakasahau tena maneno ambayo Yesu aliwaambia, muende mungoje Yerusalemu. Tumaini lako linapokutoka, mara unaweza kusahau yale ambayo ungeweza kufanya kwa ajili ya Mungu. Sababu mambo yenyewe ulikuwa unatarajia, mambo yenyewe ulikuwa unatumainia, umeona haiko tena, na mara unaweza kushindwa, unaweza kusahau misio ambayo ulipewa. Bwana atusaidie. Biblia inasema kukaja watu wawili wenye mavazi meupe wakasimama pale, wakawaambia, enyi watu wa Galilaya, mbona mnasimama hivi mkitazama juu? Huyu Yesu mnayemuona akienda zake kwenda mbinguni atarudi jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda. Jina la Bwana libarikiwe. Tunasubiria ule muda ambao Yesu alisema ya kwamba atarudi, na Biblia inaonyesha ya kwamba pale pale kwenye alipandia kwenda juu ni hapo hapo tena atarudi kwa mlima wa Mizeituni. Ukisoma Zekaria sura 14 mstari wa 3 au naanza 1 hadi 5, utaona zile habari ya kwamba Yesu atakapotoka mbinguni pamoja na watakatifu wake, yani kanisa lile ambalo lilipaa kwenda mbinguni pamoja na Yesu, ile wakati Yesu atakuja kulichukua kanisa, ataenda nalo kwanza miaka 7 huko juu, na anarudi. Kurudi kwake, anarudi anasimamia tena pale kwa mlima wa Mizeituni, na Biblia inasema ule mlima utapasuka vipande viwili, ili kwamba aje ahukumu mataifa. Ni kusema ya kwamba tunangojea kurudi kwa Yesu kutuchukua aende na sisi mbinguni, na Israeli wanangojea ule ufalme wao sasa arudi kwa mlima wa Mizeituni ili aweze kuwasaidia kwa vita, apigane vita na kukomboa Israeli. Mungu atusaidie wapendwa, tuchuchumie sana, tungojee sana ujio wa Yesu Kristo hali tukiwa tumejaa nguvu za Roho Mtakatifu.